Jina naitwa Janeko Gen Z na leo nataka kuongea na Wajaluo. Nimeona propaganda na rumors. Wajaluo wengine wameanza kukuja na propaganda na kukuja na uongo, na watu wengine pia mabloggers wa serikali wanakuja na uongo ndio watugawanize sisi kama watu walinda mwananchi. Eti wanakuja wanasema ati Babu Owino ameisha, sijui Sifuna amekunywa Babu Owino, sijui hatuwezi ongozwa na Mluhya, sijui Mjaluo hawezi ongozwa na Mluhya. Wacheni niwaambie, sisi ni team Linda Wananchi, na hapo kwa team Linda Wananchi sisi ndio tunapanga na tuko na viongozi wetu, na kila kiongozi kwa Linda Mwananchi tunamheshimu, na kila kiongozi ako na wakati wake. Saa hii Sifuna ndiye alikuwa ameguzwa, Sifuna ndiye alikuwa amenyanyaswa. Lazima tusimame na Sifuna kwanza, ndio tuende kwa next step. Hata mngeguza Babu Owino, hata saa hii mngeguza Babu Owino, tungekuwa tunakufa na Babu Owino, na saa hii tungekuwa tunaimba Babu Owino. Hata mguze Orengo ama mguze Amisi ama hata huyo Nyonka, huyo mwenye mnaona ni mnyonge, guzeni huyo Nyonka hata leo kama tutaenda kwa barabara kesho, kama tutaimba Onyonka kesho. Sasa wacheni niwaambie, kwa hao Wajaluo wenye wanasema ati Babu Owino ameisha, sijui Sifuna amekunywa Babu Owino, tunapeleka Sifuna nyumbani Saturday, tunapeleka Sifuna Kakamega Western, na tukitoka hapo, nataka kuhakikishia kwamba Babu Owino bado ako na nguvu. Tukitoka Western hivi tunaingia Nyanza, na wale watu wenye wanasema ati Babu Owino hawezi ingia Nyanza, tunakuja hiyo Nyanza, tunataka kuona kama mnaweza tuzuia tusiingie hiyo Nyanza. Babu Owino ni Mjaluo na tunakuja Nyanza, tunaleta Babu Owino nyumbani venye tumepeleka Sifuna. Sasa hii lazima tupeleke Sifuna nyumbani tuhakikishe yako safe. Ndio sasa tuingie West, ndio sasa tukuje Nyanza. Na Nyanza itakuwa moto, itakuwa fire. Na hapo Kisumu yenye mnasema sijui Babu Owino anapigwa. Hapo ndio Babu Owino alilelewa. Tunakuja Kisumu na tunaenda Kondele. Na watu wa Kondele watatukaribisha. Hamtaamini, hata wahenga wataamini. Watu wa Kondele watatukaribisha. Nawaambia ukweli. Gladys Wanga, sijui John Mbadi, ati mnasema ati Babu Owino asikuje, ati asikuje Nyanza. Kwani Babu Owino alizaliwa wapi? Nyanza sio yako Gladys Wanga, Nyanza sio yako John Mbadi. Kwako iko kwako hata ni place kidogo tu Nyanza, ni place kidogo tu, ni kakona kashamba. Ndio unaweza sema kwako ni hatuwezi kuja, na hata kikumana tunaweza kuja tukutoa hadi hapo kwako, kama nadhani Kenya ni yako. Tunakuja Nyanza, tunaleta Babu Kingpin mwenyewe, Luo Kingpin. Sifuna, panga hao watu wa Western. Wewe sasa ni Kingpin wa Western, tunakupeleka kwenu. Wewe sasa ni Kingpin wa Western, lakini Kingpin yetu ya Wajaluo ni Babu Owino Paul Ongili, daktari mwenyewe. Mtu mwenye anapinga utatafuta kingpin yako, lakini yetu ni Babu Owino, na ni hivyo tunakuja Nyanza by force by fire, na hakuna mwenye atatuzuia. Na hivyo venye pia tunaenda Western. Western pia hakuna mwenye atatuzuia. Sisi ni timu Linda Wananchi, na si ndio kusema sisi tuko na wananchi. Kwani nini kina nani? Tunakuja Western after Western, tunaingia Nyanza na tunaingia hapo Kisumu, ndio tuende Siaya, tukuja ndio Homa Bay kwa Wanga hapo, na tutatembea Nyanza yote bila uoga yoyote. Asanteni sana.